Kwema kabisa. Pole bwana.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, nikiwa kwenye viunga hivi vya mahakama ya utoaji haki jumuishi katika mkoa wa Arusha, ambapo pia ipo mahakama ya hakimu mkazi na mahakama zingine mbalimbali. Sasa leo hii ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, amefikishwa hapa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya akiwa peke yake pamoja na mahabusu wengine katika gari ambalo limetokea magereza Kisongo, likiwa ni gereza kuu la Arusha, huku ikiwa ni habari ya kustaajabisha kwa wale ambao wanafuatilia kesi zake, kwa sababu leo hii walitarajia kumuona katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi, ambapo alikuwa akiendelea kufuatilia kesi ambayo ilikuwa ikimshitaki yeye ya uhujumu uchumi. Ameletwa mahakamani hapa majira ya saa 3 kasoro akiwa katika gari hilo la magereza, huku bado taarifa za kipi ambacho kimesababisha afike hapa hazijafahamika, na mawakili wake wakieleza kwamba wao hawana noti yoyote ambayo inawapa maelekezo kwamba mteja wao atakuwepo Arusha na labda kuna kesi yoyote ambayo wanakuja kuisikiliza. Huu ni mwanzo tu wa kutoa taarifa hizi, kwa sababu amefika hapo mahakamani. Tutaendelea kufuatilia ni kitu gani ambacho kimemleta hapa, huku kesi ya Moshi ikiwa ni tarehe hii ya leo ikiwa ni uhujumu uchumi, na hapa amekuja tena katika mahakama hii ya hakimu mkazi au mahakama kuu inawezekana, na tutajua ni kitu gani ambacho kimemleta. Ni kesi mpya ambayo labda imekuja kufunguliwa ama kuna kesi ambayo amekatiwa rufaa amekuja hapa. Lakini utofauti wa leo ni kwamba ameletwa peke yake, tofauti na kipindi cha nyuma alikuwa akija na kuja na washtakiwa wenzake. Kuna wakati alikuwa anakuja na washtakiwa watatu kwenye kesi yake ya kwanza ambayo aliwahi kushinda ya uhujumu uchumi, lakini pia kuna wakati alikuwa anakuja na wenzake sita kwenye kesi yake ya pili pia ya uhujumu uchumi ambayo alikuwa anashtakiwa na wenzake. Kwa hiyo labda kama ingekuwa rufaa tutajua wenzake wangepaswa kuwepo hapa, lakini pia kama ni kesi mpya, je, wenzake hawahusiki? Labda kuna watu wengine, tutafahamu kadri ambavyo muda unaenda. Kwa hiyo endelea kufuatilia Global TV. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.